Naenda kusoma mkitabu kya Yohane sura ya 15 mstari wa 15. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Siwaiti ninyi tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui anayofanya bwana yake, lakini nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewajulisha ninyi. Kumbe tunajua ya kusema, ndugu yangu, Yesu Kristu akuja kuokoa tu. Yesu Kristu alikuja kuokoa na kukomboa kilichofungwa. Alikuja kuokoa na kunyang'anya kilichopokonywa. Kwa sababu tunapokuwa katika utumwa, tunapokuwa katika ujinga, shetani anapokonya yaliyokuwa yetu yote. Kwa sababu mbele alitutia utumwa na akatutia ujinga tusijue, kisha anapokonya. Yesu Kristo akaona watoto yangu mbona wanabakia bila akili, akili ndani yao imenyang'anyiwa, wanabakia bila fahamu, wanabakia kila kitu kenye kisichostahili ndani yao. Yesu Kristo akashuka. Kipindi alikuja kushuka, kila atakayemwamini Yesu Kristo anapata uzima, anaokolewa. Na kuokolewa ni nini? Kuokolewa ni kuwa na uhakika ya kusema nimeokolewa na moto wa jehanamu. Uwe na uhakika ya kusema nimeokoka. Kuokoka ni kuokoka kama mtu ameokoka shimo ndefu. Hata kama mtu alifanya ajali anasema bayama nimeokoka kuile ajali, niliokoka kweli. Haliokoka akukufa. Na wewe unaposema mimi ni Mkristo nimeokoka, uwe na uhakika na Ukristo wako na kuokoka kwako. Kwa sababu kuokoka ni kuokoka jehanamu. Unajua kusema hapa situpwi jehanamu, nimeokoka. Yesu Kristo alikuja kutuokoa na kufungua kilichofungwa kietu. Kumbe ndugu yangu, tunapomwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wetu, hatutaitwa tena watumwa. Dunia haitatuita tena utumwa. Ilikuwa inatuita utumwa je? Itatuita utumwa kwa sababu tunapopata makuta, labda shetani alitufunga kukupata makuta tusifanyikiwe. Tunapopata makuta tunasikia roho inaanza kututuma, uende ukunywe pombe. Unaenda kunywa, ukishamaliza unasema makuta nilikuwa na projet fulani, ulishamaliza. Ile ni utumwa. Unasikia roho inakutuma uende kuwafumu. Utaweza tu uende kuwafumu. Wewe ni mshindi, utashinda. Ukishamaliza makuta yako unashindwa kujitengeneza, unashindwa tuseme mulugha gani? Unashindwa kujiproteger mwenyewe na ile makuta yako, kuichunga mzuri maisha yako. Unapeleka makuta kwa wafumu, wanakulia tu. Ukishamaliza makuta unaweza kukumbuka, mbona makuta yangu mimi namaliza yote? Mbona makuta yangu namaliza lakini msifanyikiwi? Kwa sababu ni ule utumwa wenye kuwa ndani yako. Utaona pengine ni nyumba yote, nyumba nzima, Mungu watoto hata 10, Mungu watoto hata kenda, Mungu watoto hata wangapi, wote wafanyikiwi, walitiliwa utumwa, wote wako katika utumwa. Sasa Yesu Kristu alikuja kufungua. Yesu Kristu akuja kuokoa tu, alikuja kuokoa na kufungua na kunyang'anya shetani kili alichosomba kwetu.